Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na babake mzazi mzee unamuita nani? Abdul Kahari. Kitu kama hicho. Harmonize by the way, tuseme tuna babake mzazi. Yeye anasema wao ni mapacha, yani kwa jinsi ambavyo wanaendana kwa sasa hivi, mtoto kakua akawa gentleman, baba naye katoka kwenye kuzeka karudi ujanani. So Harmonize anasema wote sasa hivi ni kama vile mapacha, yani baba na mtoto ni kama vile mapacha, wamezaliwa pamoja. Unaona bwana. Lakini pia kwa maana nyingine ni kwamba wanafanana sana. Harmonize anafanana sana na babake, ndio maana anasema ni kama vile mapacha. Lakini pia kwa maana nyingine ni kwamba wanaendana kimawazo labda kwamba baba akimwambia hiki Harmonize anatii, lakini pia mtoto akimpelekea ushauri fulani baba pia anamsikiliza mtoto wake. So Harmonize anakiri na kusema wao ni kama vile mapacha kwa sasa. Wao ni kama vile mapacha kwa sasa, wanapendana, wanaishi pamoja. Unaona bwana. Na Harmonize kwenye historia yake anasema amekulia sana kwa baba, amekulia sana kwa baba kwa sababu babake waliachana na mamake akiwa mtoto mdogo. Kwa hiyo manake Harmonize akakulia sana kwa baba, lakini alikuwa pia anaenda kumsalimia mamake, japo alikuwa pia mamake anaishi kijiji kingine tofauti na kile ambacho alikuwa anakaa. So baada ya kuwa ameachana na baba yake, mamake akawa amehama pale ambapo alikuwa anaishi. So Harmonize alikuwa anapata nafasi ya kwenda pia kumsalimia mamake, lakini mara nyingi amelelewa na baba pekee. So ni mtoto wa baba huyu. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa, nadhani tuangalie hapo. Wakiwa wanaelekea gym na wanacheka, wanafurahi, wanatembea kama vile wote ni mabisho, kumbe baba na mtoto bwana. So nadhani tuangalie jamani hiyo video.
Nakupa tano. Let's go. Nakupa tano. Let's go.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Harmonize na babake, ila kumbe wanafanana hivyo yani mpaka uso. Da. Naona bwana, huyu akaja akasema kwamba huyu baba si alikuwaga ni mtu wa dini huyu. Nyie vijana tutafuteni pesa. Huyu akaja akasema my dear, kwani ukiwa mtu wa dini ndio usifanye mazoezi? Hebu mtuchekeshe. Huyu akaja akasema kwamba wabongo aisee, kwa sababu kwamba kafanya vibaya gani, kafanya kibaya gani hapo labda mpaka useme huyu mzee alikuwa ni mtu wa dini. Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa. Yakaja akasema nyie hela ni mbaya sana da, mzee wa watu ushehe kautupa pembeni kwanza, wacha ale kwanza dunia. Yakaja akasema sasa alikuwa anaenda gym jamani, ulikuwa unataka aende na kanzu. Yakaja akasema kwamba oh, wacha kuhukumu watu wewe. Yakaja akasema huyu baba ndo anafaa awe na Kajala Masanja. Yakaja akasema kwamba hamfai sababu hana hela. Yakaja akasema kwamba geti limegoma. Ui, mambo ya wazungu tuachie jamani, sie tuweke jiwe tu kwenye gate. Yakaja akasema sio gate, alikuwa anafunga gari. Yakaja akasema kwamba hiyo ni pensi au tight. Konde anatuaibisha sana, kama ni nguo ya mazoezi sio ya Kajala kweli. Yakaja akasema nani kaona geti limegoma kufunga na remote. Yakaja akasema kwamba hapo baba bado damu inachemka. Yakaja akasema baba Harmonize bado ni kijana sana ise. Kwa saa kwamba he ila umu jamani, ila huu ufupi jamani, kumbe wa baba kabisa. Kwa saa kwamba huyu ndo yule waliosema babake na shahe, kwamba huyu ndo yule walisema babake Harmonize ni shahe. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani baba chari kabisa, ba mdogo au kwamba au ni ba mdogo nini. Yakaja akasema ni babake real. Yakaja akasema kwamba tutafuteni hela wazazi wazazi hawana shida na kazi zetu. Unaona bwana kwamba tutafuteni tu pesa, Wazazi hawanaga shida na kazi zetu. Kwa sababu kwamba nyie kumbe babake sio mzee tena. Huyu jamani nimemwelewa anaposema tutafuteni pesa, wazazi hawanaga shida na kazi zetu. Yaani ni kwamba kama kazi yako inakuingizia pesa hata kama ni haramu, mzazi atasapoti. Manake kwa dini ya Kiislamu tunaamini kwamba bwana muziki si kazi halali, ni kazi haramu. Hasa muziki huu wa kidunia. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba so tutafuteni tu pesa, kazi zetu waga haziwahusu wazazi, cha msingi tu uwe na nini, uwe na hela. Mwingine pia akaja akasema kwamba nyie kumbe babake sio mzee tena. Akaja akasema mambo anayoyataka mzee Abduli hayo. Akaja akasema kwamba huyu mzee ndo anasikia shehe mzuri tu, kwa sababu kwamba mashallah baba bado msera, yani hadi raha. Yakaja akasema mzee alikuwa shehe, lakini kwa sababu kwamba sura anafanana na mamake, labda body na mwendo ndo babake. Yakaja akasema hapo mbele ameficha parachichi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mshua ostadhi kaweka pembeni. Mwingine pia akaja akasema du, HARMONIZE na babake hadi raha. HARMONIZE na babake hadi raha.
Nakupa tano. Let's go. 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 Nakupa tano. Let's go.